Off air kama kawaida na vitoa off air na vileta on air kwenye Planet Bongo. Wizzy MP kuna kitu kaposti. Nimehisi kama kejeli hivi. Naomba nikisome afu tutamleta hapa atuambie.
Anasemaje?
Wizzy MP ameposti picha ama ameposti niseme maneno actually, ame screenshot kaweka kwenye post maneno ambayo yanasomeka: du, wazee wameua humu, ili goma sio poa kweli, Gen Z hakuna rapa mkali, tujifunze kwa wazee wetu jamani. Hapa anazungumzia Madee na marafiki zake au vibana eh? Kwenye ile ngoma yao inaitwa Danger. Sasa haya maneno akasindikizwa na caption inayosema aise, wazee wa hip hop wanajua kuandika bwana, afu kacheka ka hands up. Hii Danger sio poa kabisa, mistari imekaa kisomi sana, sisi Gen Z tunabaki kushangaa tu. Afu akacheka tena kaeka emoji za moto. Kuna watu ni emoji za kucheka tu zinatembea hapa, alafu
Ameweka emoji ya kucheka. Vijana wamekuwa na power sasa hivi. Wanatoa wapi hiyo nguvu?
wanayo. Alafu akaendelea kwa kusema kuna watu wana rap, alafu kuna watu wanaandika hip hop. Hawa wazee bado wanafundisha darasa. Kaeka mic na alama ya 100%. Alafu akawaita Gen Z wenzake, wewe wanangu, Dogo D, Danger TZ, Rasco Sembo, T Sigwa, kuna cha kujifunza hapa. Nilipogundua kama mimi nilichokiwaza ndicho ambacho kakiwaza T Sigwa, nikasema kweli kijana kama kakejeli wakubwa. Ni comment ya T Sigwa mwenyewe, kasema sasa ndo jinako awacheke wakubwa wenzake. Unajua zile. Mimi nikasema isiwe tabu. Kwani mimi Wizzy MP sina mudu, sina muweza kumleta kwenye ufea akazungumza.
Ndio.
Kijana, ulikuwa una kejeli ama ulikuwa unamaanisha nini hapo kwenye post yako?
Hamna kitu ambacho mimi huwaga kinaniachaga hoi kama kusema kwamba Gen Z hakuna rara na watu hawaandiki, sababu angalia tukishuhudia tu hapa nyuma hapa Mbilizi Molaobo ameachia dude lake lile noma sana, kija kwa kazi ameachia dude noma sana, lakini bado anaonekana Gen Z waleta masiara na kwenye game. Ila tukija picha ya kawaida, kusema ukweli bana, wamezingua kwa mimi, lakini mtazamo wangu wazee wamezingua, kwa sababu kuna muda tu bora wangekubali heshima zao tunazowapa na wanazozipata, wangetulia tu waangalie business zao nyingine zinaendaje, wasivunje zile heshima zao, lakini sio kukaa na kutupondea majenzi na kuongea maneno mengi, wanapamba alafu wanakuja na chia project kama hiyo ambayo haiko serious. Kwa upande wangu mimi naona kama ni project fulani ambayo haiko serious, hawataki kutubeza kama wanavyotubeza kwamba wanaachia project kama hii. Kama wanataka kutubeza au wanatuponda majenzi rappers, basi waachie project zilizokuwa serious ndo kama hiyo. Sitaki kutaja majina, sitaki kumention, wapo walioua na pia wapo waliozingua. Ndio maana nikasema wanapokuwa wanatupondea na wanaongea maneno, basi waangalie, wasimalize maneno. Hip hop bana, wazee bana, Gen Z siku hizi hakuna rapa, hip hop haina ujumbe sijui na nini. Unaweza ukaniambia kuna ujumbe gani katika ile ngoma au ilikuwa na maana gani? Yani zaidi sana ndo kama vile walivyovifanya mwenyewe umevisikia na umeviona. Kwa hiyo wanapokuwa wanaongea waangalie, sio kwa ubaya.
Hapa niko nafuatilia comment zao.
Tumefika, tumefika.
Niko nafuatilia comment zao, naona anasema jina lako ile chorus yake alikuwa anawacheka wazee.
Umeziona? Ehe. Si ndo nimekwambia?
Ah, soko msifike huko Gen Z.
Tisigwa akasema ndo jinako wacheke wakubwa wenzie vile.
Sema hatujafika hapa kwa bahati mbaya. Na kama nina kumbukumbu nzuri, miezi kama 8 kama sio 9, Rich ulikuwa unakariri sana hilo kwamba kuna sehemu tunaelekea, kuna mzinga tunaenda kupiga, so sio pahala parefu kutoka hapa. Na haya mambo ya kuwashambulia watu alafu na nyinyi mnataka kuprove. Unajua kinachotokea ni kwamba wazee wameprove, sisi noma. Alafu pale pale pakatokea wazee wakachomoa verse kama tatu kwamba hii verse ya Soggy Doggy toa, hii si ya Madee toa, kuna verse kama walizichomoa wenyewe wazee.
Kupitia Danger eh?
Alafu madogo hawakusema, walikuwa wanaangalia wanachosema baba zao.
Ai, noma. Wanasema nini? Anyway, sasa kwenye uzinduzi wa ile miaka 30 sasa ndo ambapo lilikuwa premiere Daily Dude Danger au vibana tulilipokea fresh tu, lakini kuna kauli aliiongea Fid Q pale. Nataka tuiweke hiyo kauli alafu Wizzy MP uniambie ulikuwa unamjibu Fid Q mara baada ya hiki ambacho umekifanya ama ni kitu gani?
Ndoto, mapenzi na mengineyo. Na tumeweka makusudi neno mapenzi hapa kwa sababu tulichakata tukagundua kwamba kumbe siku hizi hakuna vibao vya mapenzi. Siku hizi kuna vibao vya kuhamasisha ngono. Kwa maana ipi? Huwezi kuniambia ni mapenzi kama ni ngoma ambayo inasema pangusa, pakata, chomeka kwa nyuma, fanyaje? Hiyo sio mapenzi, hiyo ngono. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo imechambuliwa hivyo na kutoka kwenye studio ndogo za kurekodia cassette, CD na redio za ndani mpaka leo ambapo muziki wetu unasikika duniani kupitia majukwaa ya kidijitali. Hii ni historia ya mapambano, uthubutu na mageuzi makubwa ya sanaa ya Tanzania.
Huu ni Fid Q.
Huyo ni Fid Q. Sasa nataka Wizzy MP aniambie alikuwa anamjibu Fid kwamba uandishi kidogo ni mizinguo.
Hiki anachokizungumza sio reaction ya Fid Q wala nini, kwa sababu hajaanza kuongea leo Fid Q kwamba majenzi hawaandiki. Hizo kauli ni yani ni kauli zinabaki tu hivyo hivyo kwamba siku hizi hamna mziki hip hop, Gen Z hawaandiki, wakati muda huo ukisikiliza hata wanachia mapini yao. Tafsiri inaweza nikasema kwamba kama kuna unafiki ndani yake, kwa sababu wakati muda huo wanamsifia mpa tagi Morobo na mtu tena anakaa anazungumza kwamba Gen Z hawajui kuandika, na wakati huo ambaye tena wanampa tagi ni Gen Z, sababu kama Morobo ni kitambo, lakini watu wengi wamemfahamu hivi juzi, kwa hiyo naye inahesabika kama kizazi kipya. Kwa hiyo ndio maana narudi kule kule kusema kuna unafiki ndani yake. Wakikaa nao, dogo wangu nafanya kweli, wakikaa mbele ya vyombo Gen Z kuna rapa bana, wanaandika nini sasa?
Kuna kaunafiki.
Kuna kanafiki. Sasa niwape nyingine.
Hata ndo maisha yalivyo.
Niwape nyingine ambayo imetokea sasa hivi dakika kama 23 24 zilizopita.
Ehe. Wanasemaje?
Hawa Gen Z sijui wamekasirishwa na nini na hii project ya Mabigi.
Mnasema hawaandiki hip hop.
Sasa unajua na taarifa kutoka kwa Dogo D Danger sasa hivi kaiposti kuhusiana na hii project ya Mabigi Danger hii.
Anasemaje? Eh.
Ameka ndo nasikiliza ili goma la mafadha vizuri, kacheka balaa. Afu kesi ya kwanza wamenitaja bila idhini yangu. Kesi ya pili wametufunika sana generation hii, ni kama tuache kuchana sasa, wakuu wa kazi wameingia. Alafu aka wenye mji wameingia wanangu, Rasco Sembo, Sigwa, Wizzy MP, acheni kuchana sasa. Nyie mmeelewa nini hapa?
Na nilichoelewa ni kwamba usikae na usicheke na kukaa meza moja na waliodhihaki familia yako.
Bana, sema tuwe wa kweli. Hii story ya kwamba Gen Z, mi ndo msimamo wangu. Gen Z hamna marapa wakali, hawaandiki, ni story ambayo inazungumzwa katika hali fulani ya kinafiki sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukichukua tafsiri ya Dikazi ukaiweka ile ile ngoma tu ukaiweka, alafu ukatafuta na ngoma za mabrother ambazo zina level ile, utakuta vinauiana kwenye content.
Kwa vijana wako sahihi kukejeli Mabigi.
Kwa sababu wanadharauliwa sana. Unajua hawajapenda, ni imefikia pahala sasa unamnyima mtu option. Wamekosa option. Sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu kiukweli katika lile goma kuna verse ambazo sio kali.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba majanki wanachokifanya wako sahihi, lakini wanachokifanya pia mafadha au mabrothers ambao wameanza kwenye game pia wapo sahihi. Kinachotokea hapo ni kwamba
Toa maoni. Ongea kama mdau, ongea kama
nisikilize,
I love ya.
mdau mwanangu.
nisikilize, nisikilize, nisikilize kwa makini.
Richie, I love ya. Sema vizuri.
Tusaelewa, nisikiliza, ikaleta taharuki. Nataka niongee kwa umakini zaidi.
Tuna
Ndio.
Wanasemaga utavuna.
ulichopanda.
Ulichopanda.
Brothers wamekuwa wagumu kutoa shout sana kwa madogo. Kuna siku nishawahi kusema kwamba kuna kuelekea kwenye muziki hakutakuwa kuna mtu anamheshimu mwenzake.
Nakumbuka.
Ulisema.
Nilisema hilo.
Nilikuwepo.
Nadhani sasa ndio kimeanza kuonekana. Sasa hivi madogo wameshawa respect sana mabrother, afu mabrother wameanza kuchukulia baridi.
Mabigi,
Afu madogo wanaona sisi time yetu wenyewe tuwakubali wala nini. Na matter of fact ni kwamba with your due respect, kwa miaka miwili mfululizo kwenye sanaa ya bongo, kwenye hip hop, our brothers hawa run game ya hip hop kwa miaka miwili mfululizo.
Of course.
Hip hop wana run madogo.
Katika kila engo.
Kina Disaster, kina Rapture, kina Young Lunya ndo wanao run hip hop yani kwa miaka mitatu miwili mfululizo.
Kina Dogo D,
Ndio.
Kwa hiyo ifike hatua ni kwamba mabrother wakubali kwamba hip hop ya sasa hivi wanao nani?
Madogo.
Majenzi.
Afu waungane nao. Kwa sababu si mbaya Mbappe kushoot tangazo na Cristiano Ronaldo.
Sio mbaya.
Si mbaya.
Haikatazwi.
Ehe, kwa si mbaya. Kwa sababu nimeshuhudia mara kadhaa Wizzy MP pia anatoa ngoma anamdiss Nicki.
Nikimbishi.
Kwamba hata Nicki kwenye zile azina link zile. Ukishaona madogo kama wale, hawa madogo wa generation ya sasa hivi, ukishaona wana uthubutu wa kukudisi kwenye ngoma yake, wanakuweza. Yaani washakuchakata. Kona au brother nini huyo?
Alafu mkubwa baridi kibaridi.
Ndo maisha. Hata maisha yanapokuaga, kuna mkubwa unaweza kukutana naye ukamheshimu.
Na kuna mwingine ukamchukulia poa tu.
Matukio yake ambayo akakufanyia mawili matatu, hata shikamo yangu usimpi.
Ndio.
Mimi nakumbuka nilivyokuwa na miaka 10 na kitu pale. Kuna mama mmoja mtaani kwetu, nilikuwaga kila nikipita nikimsalimia haitikii. Nadhani sijui nilishagombanaga na mtoto wake. Kwa hiyo ikawa kila nikimsalimia shikamo haitikii. Shikamo haitikii. Shikamo haitikii. Kama miaka mitatu mfululu hivi. Baadaye mwenyewe si nikawa tayari nishajielewa mwenyewe mkubwa vipi babu. Nikipita sisalimii. Hata tukutane kwenye shazi la watu hivi namsalimia mama wa kwanza wa pili yeye namluka mbele. Siku akanitolea uvivu.
Wewe mbona usalimiagi? Kama miaka 3 nasalimia ulikuwa uitikii.
Ndio.
Nikaona kumbe sasa hivi shikamoo inayo. Kwa kutakaoelekea, ma brothers wasipokuja kujua kwamba inabidi waungane na wa madogo, itafika time ambapo hao madogo watakuwa washawa disrespect big time, kwamba wao wanajiona ndo waanzilishi wa game. Rayvanny kwenye sala tatu tutakuwa tutapiga story na Vanny Boy by the way, kwenye diss track yake aliyotoa kwenye freestyle anasema kwamba unajifanya we ndo mwanzilishi wa game, asa kutana na game changer. Wewe si umeanzisha game, asa mimi ndo game changer.
Game changer niko hapa.
Kwamba nyinyi mnajisifu bwana game nimeanzisha mimi madogo, sasa mimi ndo nimebadilisha hii sana. Kwa inafika hatua watu wanajivua magamba, wanachukulia bwana nyinyi mtatuambia nini?
Sema nimependa support ya mkubwa hapa JR kwa kuwaunga mkono vijana kike wanachokifanya kwa kwenda mbali mpaka kusema kweli kwenye Danger kuna verses za mabigi mbovu mbaya.
Which is true jamani,
Ngoja tulianze sala pili kwanza.
Nimependa hiyo.
Ngoja tulianze sala pili kwanza.
kuna verse mbovu mle ya mkubwa nani?
Verse ya nani mbovu? Nani?
Nani?
Mpwa wangu. Yupi?
Nani huyo? Nani?
Mkubwa Sogi, ile verse si ya kawaida. Kwani nyinyi hamjaiona verse ya kawaida kabisa?
Mimi dude bado sijasikia, sijalichambua vizuri.
Chapa dude, mimi nikutajie verse ambazo nilizozisahau mbovu.
Tunaliweka dude unakuja kutaja.
Na mimi nataja.
Sawa, tunarudi.
Verse ya Sogi mbaya.
Ya kawaida.
Tutarudi.
Sijasema mbaya, ya kawaida.
Sogi amefanya kazi na Majani ujue.
Sawa, lakini na Sogi mpwa wangu yani ni noma.
Anaijua sanaa. Anajua sanaa inataka nini.
Lakini pale mle ndani katika ile verse ya kawaida.
Sogi ameimba kibanda cha simu.